Imetakiwa kuachana na umuhali wa kifamilia katika harakati za utoaji wa taarifa za vitendo vya udhalilishaji ili kusaidia upatikanaji wa haki kwa haraka. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, Bi Jamila Mahmud Juma, wakati akizungumza na wanajamii wa shehia ya Tumbatu Jongowe huko mkoa wa Kaskazini Unguja mara baada ya kuwasili katika kisiwa hicho kwa ajili ya kutoa elimu ya sheria kwa wakazi hao.
Mara nyingi zinapotokea hizi kesi za udhalilishaji, aidha kwa watoto wadogo, lakini hata kwa watu wazima, mara nyingi huwa tunakaa kama familia kwanza kujaribu kuyatatua au ile migogoro tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tunakaa, muda unakwenda, ushahidi unapotea, pengine tumekubaliana labda kama mtu atasema basi mimi nitatoa fidia au nitamuoa mtoto, lakini baada ya kuona kwamba sasa zile ahadi hazijatimizwa, ndipo tunaamua sasa kwenda kwenye kituo cha polisi. Inakuwa tayari tushachelewa, ushahidi ushapotea. Lakini kuna wakati mwingine, kuna watu wengine Mungu anawajalia kwamba anawaongoza, limetokea tukio, wanakwenda kwenye kutoa taarifa vituo vya polisi, na pengine polisi atalisimamia lile, aseme kwamba hii inahakikisha hii kesi inakwenda mahakamani. Tunakuja kukwama kwenye ushahidi, mtu hayuko tayari kutoa ushahidi. Kuna maeneo mengine wanakuambia mimi naogopa kwa sababu kuna Waswahili, naweza nikaja nikapewa jini au nikafanywa hivi. Kwa hiyo hayuko tayari kwenda mahakamani au kwenda polisi kutoa ushahidi. Unakuta kwamba ile kesi sasa inakosa mashiko.
Nao baadhi ya wakazi wa shehia hiyo wametoa maoni mbalimbali kuhusiana na sheria kwa kuzingatia kesi za udhalilishaji zinazoendelea kwa Zanzibar.
Hakuna mtu anayestahiki kuwa hakimu wa kesi yake. Lakini kesi hii haina maana kwamba kafanya yeye. Unaposema kesi hii ni yangu, inawezekana kesi hii hukufanya, lakini kumbe kuna maslahi yako. Kwa hiyo hairuhusiwi hata siku moja mtu au hakimu akahukumu kesi ambayo ndani yake kuna maslahi yake. Kwa mfano iwe ya mwanawe, kwa mfano iwe ya jamii yake, kwa mfano kuna fungu kashatengewa na masuala ambayo yanahusiana na haya. Lakini na hofu sana kwamba changamoto za masuala ya udhalilishaji, hii principle of natural justice ndiyo ambayo inaturudisha nyuma. Kesi nyingi sana inawezekana zikawa zinahukumiwa na hakimu anatafuta makusudi. Kesi hii ya nani? Kaleta nani? Kafungua nani? Faili namba ngapi? Niletee hakimu kituo fulani aje hukumu. Kumbe ndani kuna interest za yule hakimu kaletwa makusudi ya hukumu ile kesi. Na ndio maana utasikia kuna kijana hakuhusika, anajua mwenyewe, lakini anaenda kutumikia pengine jela miaka 30 kwa jambo ambalo halimhusu. Kumbe hakimu aliyepewa kuna maslahi yake pale ndani. Ni tofauti kabisa na nadharia na vitendo vinavyostahili kutumiwa, kuchukuliwa hatua kwa kesi kama hizi za udhalilishaji.
Hasa shauri wangu mimi ni hapa, ningeomba ZAFELA na watu wengine kuja kwenye hii shehia yetu kutoa hii elimu ya neno udhalilishaji kwa upana ili wakalielewa. Kwa sababu udhalilishaji kama alivyosema mwalimu, udhalilishaji, unaposema neno udhalilishaji inajenga jamii jinsia zote mbili, kwa sababu udhalilishaji tunafahamishwa upande mwingine kwamba udhalilishaji ni jambo lolote unalomfanyia mtu na likamletea athari. Athari pengine si kupigwa, pengine kuchinjwa, athari pengine kama kuumizwa, kutoka damu au vipi. Na maana mtu unapomwambia jambo, unaweza kumwambia neno na akajisikia ndani ya nafsi yake, kwa nini ananiambia hivi huyu? Ile inakuwa ishakuwa udhalilishaji.
Nishadhalilishiwa mtoto mie, nishakwenda polisi, nishapelekwa huko, napangiwa tarehe tu. Tena yule mfanyaji pengine namwona anadura mitaani huko. Sasa roho nayo uchungu unaniingia hapo. Mnyonge anakwenda na kurudi, itamsaidia vipi au apenye penye vipi mpaka akufike ninyi?
Aidha, ZAFELA kwa kushirikiana na UNDP bado inaendelea na ziara kupitia shehia nyinginezo kwa lengo la kutoa elimu na msaada wa sheria katika harakati za utekelezaji wa mradi wa upatikanaji wa haki unaojulikanwa kwa jina la Promoting Legal Empowerment in Access to Justice Program. Nikiripoti mimi ni Nusra Shaban.